Asante ndugu mtangazaji. Hali ya ulinzi na usalama ya mkoa huu hadi muda huu tunapoongea imeendelea kuwa ya amani na utulivu mkubwa. Ushwari umeendelea kutawala, lakini yako mambo ya hapa na pale kidogo, lakini kiusalama tunasema kwamba bado tunadhibiti mkoa mzima kiuhalifu.
Na ni matukio gani ambayo yamekuwa kama ulivyosema ya hapa na pale, yapi ambayo yamekuwa yakiwasumbua kwa sasa?
Kwanza tukianzia na yale ambayo tumeweza kuyadhibiti kwa kiasi kikubwa ni yale yanayohusiana na kuwania mali. Yako yale matukio ya kuwania mali, kwa mfano matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha, ile kutumia nguvu kubwa, hayo kwa kiasi fulani tumeweza kuyadhibiti. Zaidi tunajidai katika haya ya unyang'anyi wa kutumia silaha ambayo tunasema kwamba kwa 100% tumeweza kuyamudu. Ni katika vipindi vyote viwili tunapoongelea mwaka huu wa 2000 ambao umeisha 2012 na ule ambao uliisha wa 2011. Tukijilinganisha hapo tunaona kwamba tumefanya vizuri katika haya matukio makubwa ya unyang'anyi wa kutumia silaha.
Na kwa nini unyang'anyi wa kutumia silaha? Hizi silaha zinatoka wapi? Wapi wamezipata? Kwa sababu Zanzibar si kwamba amepakana na mataifa ambayo yana vurugu za kisiasa au hali ya usalama si nzuri huko. Hizi silaha hao wahalifu wanazipata wapi?
Kwa kweli kwa mfano ile ambayo tulikamata mara ya mwisho ya mwaka 2011, ile hata ilikuwa imefutwa namba zake, kwa hiyo inakuwa hata ni vigumu kuweza kujua hii silaha imetoka wapi. Lakini tunasema kulingana na hali ya kisiwa chetu ilivyo na maeneo ambayo tunapakana nayo, ni kwamba mtu yote kutoka nje anaweza akaingia na silaha katika eneo hili, aidha kupitia ukanda wa bahari huko au akaingiza katika njia za vificho, kutokana na kwamba udhibiti wa pale sio imara sana. Tukiangalia eneo kubwa la mkoa wetu limezingirwa na maji, kwa hiyo mtu kutoka sehemu nyingine yote, nchi yote, anaweza akaingia bila kuwa kutambulikana, akaingia na silaha.
Na sasa ili kudhibiti tatizo la uhalifu wa kutumia silaha, nini mkoa imefanya?
Kwa kweli tumejitahidi kutumia askari wetu wa kiintelijensia, lakini zaidi nguvu ambayo tumekuwa tunajidai nayo ni ile ushirikiano wa wananchi. Wananchi kwa kiasi kikubwa wameweza kutusaidia kuweza kuwamaki wale watu ambao walikuwa wanahusika na matukio, na vile vile tumeweza kuwafuata na kuwapata wale wahusika kamili ambao walikuwa wanahusika na yale matukio, na ndio unaweza kuona kwamba tumefanikiwa kwa kiasi.